Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Ruvuma kwa ufadhili wa Mfuko wa Fedha za Dunia kupitia Wizara ya Afya imepokea kiasi cha shilingi milioni 630,340,507 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la huduma za dharura kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 6 2019 na kilipokelewa kiasi cha shilingi milioni 250,910,500, na awamu ya pili ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 11 2020 ambapo ilipokelewa kiasi cha shilingi 379,430,000 na shilingi 7. Mradi huu umetekelezwa kwa njia ya force account ambapo gharama ya ununuzi wa vifaa vya ujenzi ni shilingi milioni 557,527,942 na gharama ya ufundi wa jengo hili ni shilingi milioni 72,812,565 na fundi kiongozi wa jengo hili anaitwa Charles Mwansasu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi ulianza kutekelezwa tarehe 15 mwezi wa 7 2020 kwa kuvunja majengo na kukamilika tarehe 17 mwezi wa 9 2021. Kazi zote zilizopangwa kutekelezwa katika mradi huu zimetekelezwa kwa 100%. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ujenzi wa jengo la kutolea huduma za dharura umekamilika kwa 100% tarehe 17 mwezi wa 9 2021 na lilianza kutumika mwezi wa Oktoba 2022. Wagonjwa wa dharura wanapata huduma za matibabu kwa haraka na kwa kutumia vifaa vya kisasa.
Inahusiana na mradi. Baada ya kupokea taarifa, tumefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na nyaraka mbalimbali ili kuthibitisha vigezo na ubora ambavyo vimetumika katika nyaraka hizo. Kwa dhati kabisa, mbio za Mwenge wa Uhuru zimebaini kwa upande wa nyaraka zipo vizuri, hazina dosari. Hongereni sana. Lakini sambamba na hilo, mbio za Mwenge wa Uhuru zimekagua kuhusiana na mradi wenyewe, ikiwa ni pamoja na uwepo wa majengo pamoja na vifaa. Kwa dhati kabisa pia tunatoa fursa hii, mbio za Mwenge wa Uhuru zinapongeza kazi kubwa na kazi nzuri ambayo imefanyika. Majengo yapo vizuri, yana ubora na viwango vinavyotakiwa. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitoe wito tupongeze serikali ya wilaya, wasimamizi wa mradi pamoja na mafundi wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamehusika. Mradi ni mzuri, tuendelee kuwa na uzalendo ili kuweza kutekeleza miradi mikubwa na yenye ubora kama huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huu ni mradi wa mfano, tuendelee kuutunza kwa maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa niko tayari kwa ajili ya ufunguzi wa jengo letu. Asante.